Na swali la kizushi, wewe kwa sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga, kikosi gani ambacho unaweza ukakipa asilimia 60, nyingine ukakipa asilimia 40 kuelekea kwenye mtanange huu wa dabi kali?
Naweza nikasema ni 50 kwa 50, kwa sababu Simba ukicheki game zake tatu ama mbili za mwisho kacheza vizuri sana. Yaani ukianzia kwenye CAF wamekutana na Raja nyumbani, Simba kapigwa 3-0. Wamekutana na Raja nyumbani kwao, Simba amekula 3-1.
3-1.
Unaona kabisa kwamba kuna kitu alijifunza nyumbani, alivyoenda ugenini kaenda kukifanyia kazi japo kidogo, kapata matokeo. Kwa hiyo wanaamini kila walichotoka nacho kule kuna kitu ambacho wamejitengeneza na wamejijenga kichwani mwao wachezaji kwamba tukifanya hivi kuna kitu kitatokea kama kilivyotokea kule. Kwa hiyo ukicheki Azam Sports Federation, Simba ameenda kumpiga Ihefu zaidi ya goli 5. Unakuja huku kwenye ligi kaenda tena kampiga 2-0. Kumbuka kwamba Mbarali sio uwanja wa kitoto. Mbarali ule ni uwanja wa machinjio, hususan timu za Dar es Salaam.
Pale machinjioni.
Kwa hiyo Simba ameenda kutoa uteja Mbarali kwa kushinda 2-0.
Yes.
KMC kaenda kufa 1-0.
Yes.
Yanga kaenda kufa 2-1.
2-1.
Si unanielewa?
Yes.
Walikuwa wanamsubiri Simba tu. Azam kaenda kafa 1-0.
Yes.
Walisema mashabiki wakishangilia bado Simba, bado Simba. Simba kaja amewanyamazisha. Kwa hiyo ukiangalia teamwork ya wachezaji, hususan Simba wanacheza kwa teamwork sana.
Piga mbili.
Ukisema uangalie mchezaji mmoja mmoja unaweza ukawadharau, ila kwa ule umoja wao wa kujituma ndio unaofanya Simba wafike hapo walipofika. Kwa hiyo kwa wachezaji kwamba Simba wana wachezaji wa standard, sio wakali sana afu sio wabaya sana.
Yes.
Kinachosaidia ni teamwork.